Naam, kilichokuwa kinasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka nchini Tanzania, nchini Afrika, Afrika ya Kati, Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla tayari kimekwisha wasili. Tayari draw ya African Super League au African Super Football League imekwisha tangazwa rasmi leo na kila klabu imejua inakutana na nani. Klabu ya Simba ambayo kutokea Tanzania, ambayo ndio wawakilishi pekee kutoka hapa nchini, wao wamepangwa na mabingwa wa kihistoria wa kombe la klabu bingwa, lakini pia kombe la nchini Misri. Hawa si wengine ni Al Ahly, kama umeweza kuona hapo katika picha. Al Ahly ambao wao wamekuwa majanti wa soka la Afrika, lakini pia ni moja kati ya klabu ambayo inafanya poa sana katika medani za kimataifa. Kwa hiyo Simba amepangwa tayari rasmi na Al Ahly. Hii ni African Football League. Awali kombe hili lilikuwa likijulikana kwa jina la African Super Cup, lakini jina hilo lilikuja kubadilika na sasa linaitwa rasmi African Football League. Timu zingine zilizopangwa ni kama vile TP Mazembe, wao watakutana na Esperance Tunis kutoka pale nchini Tunisia, lakini pia Enyimba kutoka Nigeria wao watakutana na Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco. Petro Atletico di Luanda wao watakutana na Babe wa South Africa, hawa ni Mamelodi Sundowns. Wao ndo watakutana nao katika kombe hilo, na kumbuka hii ni robo fainali, kwa maana kwamba ukicheza hapo unatia mguu mmoja mbele. Kwa hivyo vilabu viko 8 na kama unavyoweza kuona Simba, Al Ahly, Mazembe, Esperance Tunis, Enyimba, Wydad, Petro Atletico di Luanda, Mamelodi Sundowns. Hii ni African Football League ambayo tayari draw hii imekwisha kupangwa. Mashabiki wa Simba wanazungumza nini kuhusiana na kile ambacho kimetokea, kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kubwa. Kumbuka kombe hili ndo kwanza rasmi linaanza. Kombe hilo la African Super League ni kombe jipya ambalo limeanzishwa katika bara hili la Afrika. Tutakuletea update zaidi kuhusiana na kombe hilo ambalo litatimua vumbi mwezi ujao.